Miradi ya maendeleo inayoendelea ndani ya wilaya yetu kwenye sekta ya elimu na afya, ni wasihi miradi ile inapokuja na fedha zote tunazopokea zinakuwa na muda wa ukamilishaji. Maeneo mengi miradi yetu imekuwa haikamiliki kwa wakati, tunaongeza muda. Nitumie nafasi hii kuwasihi wataalamu wote kwa pamoja tushirikiane na kusimamia ile miradi, tuhakikishe inakamilika kwa wakati. Kumekuwa na changamoto chache ambazo ni za kiutendaji, naomba hizo changamoto tuzirekebishe, tuzisaishe ili miradi ile ya serikali ikamilike ndani ya wakati. Lakini serikali kwa sasa imeamua itusaidie, lakini inasema wananchi wetu wakishirikishwa, wakihamasishwa, basi na wenyewe wanaweza akachangia nguvu zao na kazi ikafanyika na ikawa kubwa zaidi ya pale ambapo tulikuwa tunatakiwa kuifanya. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu tuendelee kuhamasisha wananchi washiriki na waone kazi zinazofanywa kule ni za kwao.
Kwa majina mimi naitwa Walalik Rainard Kikasi, ni diwani wa kata ya Lumeme, lakini makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Nyasa. Agizo la mkuu wa wilaya ambalo amelielekeza leo katika kikao chetu cha baraza, nadhani waheshimiwa madiwani sasa tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba muda wote tunakuwa katika maeneo ya miradi ambayo inatekelezwa na nguvu za wananchi pamoja na ile inayotekelezwa na serikali kuu, ili kuisimamia ili iweze kuwa na ubora ule unaotakiwa na jinsi ambavyo Mheshimiwa DC alivyotuelekeza. Kwanza na yeye mwenyewe ni mchapakazi toka amekuja, ni mtu ambaye habaki sana ofisini, ni mtu ambaye anatembea katika kata zote na kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa ubora wake.